Kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo, lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize. Kwa nini nimeona post yake leo, anaambia Mo Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tumesha sign naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesign naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi. Angalau sisi wiki ijayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook, na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui, na yeye mtashtuka, mbona amebaki bana, amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri, na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba. Kwa hivyo tumeona kwamba hatuwezi kuruhusu watu waweze kutuwai na kumsajili. Kwa hivyo issue ya Chama matter close. Chama is a Simba Sports Club player. Mimi zaidi ya hiyo, jana kwenye bodi tumeongea mambo mengi sana, tumejipanga kwenye issues nyingi, tumekuwa na kamati mbalimbali, lakini naona siku hizi kuna mapropaganda za uongo na ukweli ambazo zinaendelea. Unajua mwisho wa yote ukweli utaonekana. Kwa nini kuna gazeti nimesoma nimeona kwamba Chama mshavaa jezi ya Yanga kabisa. Sasa unajua yani hiyo kitu ni mtu unaweza kupelekwa mahakamani kufanya hilo. Kwa hivyo tusiende na issue za rumors au issues za vitu ambavyo vinaongelewa barabarani au vinaongelewa na viongozi mbalimbali ambao labda wanajaribu kupotosha ukweli. Sisi Simba, we are a corporate organization, hatuwezi kuropoka ropoka hovyo. Siku tukisema